Takriban nimeweza tumia madawa kulevya kwa muda wa miaka 13. Katika miaka 13 kwangu ilikuwa ni miaka ya mateso, manyanyaso, masimango na hata marafiki, ndugu waliweza kunitenga.
Nimeshakaa kwenye mihadarati kwa muda mrefu, takribani karibuni miaka kama 15, na nilikuwa natumia kokeni, madawa ya kulevya, bangi na pombe. Lakini katika maisha yangu ya utumiaji ilifika sehemu zile njia na njama za utafutaji na kupata na kutumia ziligonga mwamba. Baada ya kunusurika kwenye vifo vya kutumia mihadarati, nikaona basi nitafute jinsi gani ya kuweza kujikomboa katika maisha yangu,
Na mimi hapa nimeingia kwenye madawa tangia 2012. Na mimi hapa nilikuwa kweli ni changamoto ambazo ni za maisha hapo nyuma, mpaka ikafanya nikaingia kwenye madawa kulevya, na nilikuwa sipendi kweli. Ila changamoto za maisha, kukosa kazi, kukaa mtaani, ndio ikafanya mimi nikaingia katika janga la madawa kulevya.
Mimi niliingia kwenye madawa na kama miaka 19 natumia madawa kulevya, na niliteseka sana, nilisababisha wazazi kunikataa, ndugu, majirani kuniogopa, maana nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kuona kitu nikavumilia. Wakati na rosto lazima niibe ili nipate kutumia. Mpaka nyumbani wenyewe ilifikia kipindi wamenikataa, familia ilinitenga, ndugu, jamaa, marafiki. Mimi nikawa ni waraibu ndo marafiki zangu. Mimi uraibu umenifanya nikahamia kwenye uraibu, maskani, nyumbani tena nikawa sipataki. Nimeteseka hiyo ndani ya miaka 19 nikitumia madawa ya kulevya, madawa aina ya heroin.
Na mimi naitwa Tariki Azizi Hamza Mkawa na ni mraibu ambaye ninayepata nafuu sasa hivi na takriban miaka 10 bila ya kutumia madawa ya kulevya, na nimeweza kupona kupitia Sober House. Na sasa hivi nimekuja Arusha 2016 na tumeanza kufungua kituo cha kwanza Arusha, na mpaka sasa hivi tuna takriban ya vituo karibuni 13 Arusha.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini ikijumuisha mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara, tunashirikiana kwa karibu sana na nyumba za upataji nafuu, lakini pia pamoja na asasi za kiraia ambazo zinawaibua waraibu kutoka kwenye vijiwe na kuwapeleka kwenye huduma za methadone.
kwa sababu nilikuwa naona mimi ni mtu ambaye nilikuwa nategemewa na familia na jamii, lakini sasa nikaona nishafikia kukata tamaa. Bahati nzuri nikaja nikakutana na mtu ambaye tulikuwa tunatumia naye mihadarati kwa kipindi cha nyuma, alishakata shauri ya kuamua kubadilika, na mimi nilivutiwa na maisha yake, kuona ameshachagua maisha mapya katika utumiaji wa mihadarati, ameachana napo kule, amejitengenezea mfumo mpya wa maisha. Nilivutiwa sana na nikapata hamasa.
Ila sasa hivi namshukuru Mungu, tangia nimefika Sober House, nimeweza kusaidiwa, nimepata utimamu. Sasa hivi naendelea, nina kilimo kidogo kidogo, tumeweza kuwezeshwa kidogo, tunalima, na mpaka sasa hivi changamoto sina kabisa nazopitia, kwa sababu sasa hivi niko safi, situmii aina madawa, kwa sababu nilikuwa siwezi kula bila kulala, siwezi kufanya shughuli ndogo ndogo, mimi mwenyewe kujishughulisha nilikuwa siwezi, nilikuwa ni tegemezi kwa ujumla. Na namshukuru Mungu sana pia wazazi walioamua kunichagulia maamuzi ya kunipeleka soba, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilishaharibika katika jamii, siaminiki na hamna mtu msaada wote mtu alikuwa ananipa zaidi, nilikuwa naonekana mtu mbaya katika jamii na nilikuwa sina msaada wote, ila msaada nimekuja kuupatia Sober House.
Mimi mwenyewe nilitaka kuacha madawa ya kulevya bila kushauriwa na mtu yoyote, maana sasa nilishaona sina msaada kila mahali, hamna mtu anayenitaka, jamii hainitaki, maana mimi ni mtu wa kutenda maovu tu kila siku. Kaomba msaada kwa ndugu wangu ambaye sasa hivi ni kama baba yangu, Talik, kanisaidia kama mdogo wake, kanileta Meru Sober House. Mwanzoni kweli niliteseka wakati wa kuacha yale madawa. Ni zile wiki mbili za mwanzo nilikuwa natapika, maana mimi nilikuwa najidunga, nilikuwa natapika na kuharisha. Lakini baada ya zile wiki mbili kuisha kidogo, namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaanza kula taratibu chakula, maana chakula nacho nilikuwa siwezi kula.
Lakini kuna baadhi ya ndugu mamangu aliweza kunisaidia na kuweza kunipeleka Sober House. Na kunipeleka Sober House ilianza kuanza matibabu. Ilianza matibabu kwa muda wa miezi 3. Wakati napata matibabu nikaa najiuliza katika akili yangu, kitoka nitaenda kufanya nini? Siaminiki, watu waniamini, nitaenda fanya nini na nikishaacha? Lengo langu la mila kuja soba kuachana na matumizi ya madawa kulevya, ili niweze kurudi nikaanze kusimamia yale majukumu ambayo nilikuwa nayakimbia. Na majukumu nitaweza kuyasimamia vipi wakati mimi watu waniamini? Ni kitu ambacho kiliniumiza kichwa takriban kama miezi 9. Sijui ni nini cha kufanya, nifanye nini.
Kubwa kitu ambacho mimi kilichonisukuma kuja kufungua hizi nyumba za upataji nafuu, mimi ni mwanga pia ambaye nilitumia madawa ya kulevya takriban miaka 12 Dar es Salaam mjini, na niliweza kupata nafuu kupitia hizi Sober House Kigamboni. Kutokana na mimi yale matatizo ambayo niliokuwepo nimepitia, hicho ndo ambacho kilichonisukuma kwamba kumbe na mimi niko na uwezo siku ya leo nikaweza kusaidia waraibu wenzangu kama hawa waraibu walivyonisaidia mimi, sio? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilichonisukuma.
Takriban sasa hivi kama tuna miezi 6 tangia tumeanza kilimo hichi, na hichi kilimo kitu kinatusaidia kikubwa sana sana kuweza kunufaika. Sisi tunapata chakula na pia kinaweza kutusaidia kupata huduma ndogo ndogo kama kujiendesha wenyewe, kujisimamia, mavazi, malazi, sehemu ya kulala, inasaidia pia vitu vidogo vidogo, kwa sababu siku ya leo tunatoka katika kuwa utegemezi, tunaenda kujisimamia wenyewe, kuwa watu wengine kama watu jamii katika watu wengine bora katika jamii.
Kilimo sisi kwanza kabisa kinatusaidia kwa chakula, sababu ziko soba zaidi ya 3. Kinatusaidia kwa chakula, na pili kimeturudisha sisi vijana kwa zile kazi ambazo tulikuwa tuzipendi, sasa hivi tunazifanya tena tunazifanya kwa bidii. Pia hichi kilimo tuna uwezo wa kuwasaidia na watu ambao hawajiwezi pia. Maana kama soba kwetu pale kuna saa nyingine majirani wanakuja wanaomba unga, tunawapa unga, tunawapa mahindi. Nadhani kilimo ukisimama nacho kwa nia na kwa juhudi hakuna kinachoshindikana, na kilimo hakimtupi mkulima.
Na kupitia kilimo hichi kimeweza kunisababisha kuweza kupata yale mahitaji binafsi nahitaji. Kama sasa hivi nguo naweza jinunulia mimi mwenyewe, vile vitu vidogo vidogo, sisumbui tena familia. Sasa hivi nikitoka nikienda nikutana na jamii, wananiuliza ni wapi ulikuwepo, umeenda fanya nini? Maana mabadiliko niliyopata ni makubwa sana. Sasa hivi siwezi chukua kitu cha mtu, bali mimi sasa hivi nimekuwa ni mtu wa kutoa msaada kwa wengine. Kupitia kilimo hichi hichi ambacho nachokifanya cha mahindi, ndio tunategemea kula, tunategemea kuvaa, tunategemea kila kitu kupitia kilimo hichi hichi. Na kupitia kilimo hichi hichi kimeweza kuwasaidia vijana wengi mitaani na kuweza kuwarudisha na kuweza kuwafundisha kazi za kuwa wasio tegemezi wa jasiriamali. Kupitia kilimo hichi siku ya leo mimi naweza kusema kimekuwa kwangu ni darasa. Sikutegemea katika maisha yangu kama mimi nitaweza kuja kuwa mkulima, lakini kupitia maisha niliyopitia yamesababisha siku ya leo nimekuwa mkulima mdogo mdogo na faida zake naziona.
Na namna nilivyoanza nakumbuka hapa mpaka sasa hivi sisi tuna takriban eka 7. Umeona, tunalima chakula, lakini nilivyoanza nilianza na eka 1 kwa upande wangu mimi mwenyewe kama shamba la kawaida la kujikimu mahitaji yangu na familia yangu, lakini baadaye nikaona ni kitu ambacho kinatoka chakula ni fursa pia, au sio? Kwa sababu kama sasa hivi sisi tunaweza tukanunua katika soba zetu 4 hizo, tunaweza tukanunua mahindi ya 400,000 kwa wiki. Kila wiki yani tunatoa 400,000 tunanunua mahindi, sio? Kwa hiyo nikasema kwa nini tusilime hichi chakula na waraibu ambao waliokuwa huko ndani, kwa sababu kitu cha kwanza wale wanapata matibabu pale, lakini ndani ya matibabu nikilima naye huku yeye mwenyewe atapata ule uwezo. Kama sasa hivi hao watu wote ambao waliokuwa wanalima katika shamba wanajua eka moja ni mbegu kiasi gani unapanda na mbolea kiasi gani mpaka mahindi katika kuvuna, sio? Kwa hiyo hilo pia ni darasa kubwa sana. Umeona, mtu akitoka hata hapa akifika kwao kama Mbeya, Iringa, wapi au mkoa wowote, ana uwezo wa kuchukua shamba lake na akalima na yeye akajiendeleza kwa kipato. Lakini kubwa sana sisi haya mahindi yanatusaidia kwa chakula.
Tunasapoti sana miradi ambayo wanaifanya, lakini pia tunawawezesha namna ya kuendesha ile miradi. Kwa mfano hichi kilimo ambacho kinafanyika hapa eneo la Kikwe, wilaya ya Arumeru, ni mjumuisho wa Sober House mbili ambayo ni Meru Sober House pamoja na Arusha Sober House. Ni vijana takriban 20 ambao wamesajili vikundi vyao. Wanafanya hizi shughuli za kilimo kwa kuona kwamba ni shughuli ambazo zitawafanya wasiweze kurudi kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa maana hiyo basi, sisi kama mamlaka tunashirikiana na asasi za kiraia au wadau tofauti ikiwemo THPS ambao walifadhiliwa na AMREF kupitia Mfuko wa Dunia, wakatoa mafunzo ya ujasiriamali kwa waraibu hawa, na ndio maana wameweza kumanage hizi shughuli zao za kiuchumi ikiwemo hii kilimo.
Programu ya NA kwanza kabisa inatusaidia sana sisi waraibu kutuelimisha, kwa sababu kuna elimu ambayo tunaipata hata mashuleni tumesoma. Kama mimi nimesoma hadi form 6, lakini hiyo elimu sijawahi kuipata. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, NA imenirudisha, imenifanya mpya, kwa sababu kuna vitu vingi kama kuwa na sponsor, kuwa na kamba ya nyumbani, vitu hivyo mimi nilikuwa sivijui. Mpaka sasa hivi natamani sasa hivi na mimi niwe mwanachama mzalishaji kama hivi sasa. Nalima shamba na ni vitu ambavyo tulikuwa hatuvifanyi, lakini sasa hivi tunavifanya. Na tunavifanya kwa bidii ili tuweze kupata mafanikio mbeleni zaidi na zaidi.
Wanajamii, cha kwanza mimi kuweza kuongea nao, naweza kuwashauri wajenge urafiki na watu walioweza kuacha madawa ya kulevya, warudishie imani, maana ni kitu ambacho kiwa kinawaumiza wengi sana katika akili, na ndo chachu kubwa sana inasababisha vijana kurudi tena katika matumizi. Maana wengi wanapotoka katika sober house wanaenda katika kliniki, kikubwa wanachokitafuta kwao ni ule uaminifu katika watu. Wanaporudi, wanapokosa ule uaminifu, inakuwa ni chachu kubwa sana kwao kusababisha naona sana na thamani gani nimeweza kuacha watu waniamini, watu kwa inakuwa aioni ile thamani, lakini kitendo wanaporudishiwa ule uaminifu, kwa mimi nilikuwa naiomba kama jamii wasiwanyanyapae, waamini, wajaribu tena, wawape nafasi nyingine ya kuamini. Basi na hakika wakifanya hivyo na vijana watafanya vizuri. Maana kikubwa wanachotaka ni uaminifu katika watu.
Katika jamii na washauri wasiwatenge hawa watu, maana hawa watu ni wagonjwa wa hisia. Tayari watu wameshaathirika wote, karibia wote tunaambiwa sisi ni wagonjwa wa hisia. Kwa hiyo ningeshauri wananchi hawa watu wasiwatenge, wajaribu kwenda nao taratibu, kuwashauri. Hakuna kinachoshindikana, tunabadilika.
Mimi nawapa shukrani kubwa sana mamlaka, kwa sababu sisi tunapambana kuwasaidia watu kuachana na matumizi, na wao mamlaka wanapambana katika nyanja mbalimbali ya kuwasaidia watu kuachana na matumizi, kwa kupunguza ule uingizaji wa madawa ya kulevya Tanzania na nchi nzima. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya, ni watu ambao wanatusaidia na tunafanya nao kazi ya Arusha kwa ukaribu sana. Pia nashukuru pia Rais kwa kutusaidia kwamba zamani tulikuwa hatuna ofisi za mamlaka, lakini sasa hivi kuna ofisi za mamlaka Arusha zimekuja, na kwa hiyo tunafanya kazi zetu kwa ukaribu na mamlaka kwa urahisi kabisa.
Uraibu wa dawa za kulevya ni ugonjwa sugu unaoathiri ubongo ambao unamfanya mtu kuwa na uhitaji wa lazima wa dawa za kulevya hata kama anajua madhara yake. Na ugonjwa huu una tabia ya kujirudia rudia. Kwa hiyo kwa wale waraibu ambao wanapata nafuu, wanatibiwa kwenye vituo mbalimbali vya matibabu, iwapo wataingia kwenye mazingira yale yale ambayo yaliwasababisha mwanzo waanze kutumia dawa za kulevya, inakuwa rahisi kurejea kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Sasa serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Kazi na Vijana iliyoko chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, mwaka 2022 ulichukua vijana wapatao 250 waliopata nafuu kwenye vituo mbalimbali vya tiba hapa nchini na kupelekwa kwenye kujengewa uwezo kwenye vituo vya VETA na vituo vya Don Bosco, na walipata uwezo. Sasa kwa kushirikiana na Global Fund, mfuko wa dunia, wamenunuliwa vifaa maalum vya kufanyia kazi. Vifaa hivi ni kama aluminium pamoja na mashine za kukatia aluminium, lakini mashine za kufyatulia matofali ya saruji na vyerehani. Vijana hao watajiunga kwenye makundi madogo madogo, wale vijana waliopota watajiunga kwenye makundi madogo madogo ili waweze kufanya kazi. Sasa kazi iliyopo ni kwamba tutawaomba halmashauri ambapo hizi kliniki zipo waweze kuwapa mikopo Na ili waweze kuwapa mikopo pasina maeneo ya kufanyia kazi ili waweze kutimiza hiyo hali ya kujitegemea wenyewe. Kwa kufanya hivyo, itakuwa sio rahisi kurejea tena kwenye matumizi ya dawa za kulevya.